Vipi, mbona sasa umekuja geto na mdogo wako?
Baby, huyu hana shida na ndio maana nimekuja naye. Yaani hapo ukimwekea tu movie anatulia.
Ah, so shida movie, huyu mtoto mdogo huyu angekaa nyumbani angelala huyu.
Baby, huyu nalala naye chumba kimoja, kwa hiyo nisingeweza kumwacha peke yake na ndio maana nimekuja naye. Hana shida.
Kwa hapa nikimwekea movie anatulia.
Anatulia.
Sasa tulia, kuna pombe zangu humu naenda kumlewesha. Umesikia? Haya, ingieni. Kana fata fata tukaone kwanza, ndo maana akanenepi. Sasa tulia sasa, mimi ndo mjanja wa janja. Hapa watu hawajaniona hata kakilewa na kabwaga. Kunywa. Hapa mimi nasubiri tu mdogo wako alewe nipige jambo langu. Ngoja nikute najiboost. Wewe utapaliwa. Hapa kuna kulewa kweli kwali. Eh? Wasikilizeni, mimi mshanichanganya tayari. Mimi nikajua haka tunakapa pombe kidogo tu kanalewa, kumbe kamtu kenyewe kalevi sugu.
Ashemeji, hizi pombe gani za kulewa mimi jamani eh? Yaani dada, mimi nilifikiri nikifika hapa nitakuta mikreti na mizinga. Yaani mizinga yenyewe miwili tu ndo anaanza kuongea na babu waja maneno yote.
Wewe sikiliza. Nyie mshazingua, mimi niko na jambo langu, naona mdogo wako umenidanganya, huyu alewi. Wewe umtungi kamaliza hajalewa. Kapige na hicho kinusu hajalewa. Wewe unafikiri hapa kuna mlevi hapa?
Baby, usimseme sana atalia. Sasa baby, tulia.
Nitulie nini? Wewe unakujaje na mdogo wako geto afu mlevi? Mimi nimenunua hizi, najua anakata kamoja analewa.
Baby, sio tabia nzuri.
Sio tabia nzuri kivipi? Wasikiliza wewe shemeji. Kwa hiyo huu mtungi ukimaliza unalewa au ulewi?
Sasa hizi pombe gani shemeji? Yaani hapo labda ingekuwa mizinga mikubwa mikubwa 20, 40 hapo kidogo. Ndo ningejiona labda mwili mzito mzito. Sasa mizinga miwili tu inaniambia nalewa kweli dada?
Wewe mlevi sugu, sikia. Naomba utapike nani zangu. Mbona leo mtaniambia subiri.
Baby, sio tabia, sio tabia.
Wewe tulie, niachie, niachie, niachie.
Sio tabia. Tulia basi.
Niachie, nitakupiga wewe. Ngoja muone.
Mzoee tu mwenzako ana matani.
Wewe.